Bosi, kuna kazi hapa ya kukagua. Haraka haraka, mwenye nao naisubiri.
Hapo ulikuwa unaongea Kiswahili au Kisukuma?
Sasa mimi hapa nimeleta movie. Hebu nipo taratibu wenu. Hebu kwanza kabla kunipo taratibu, vipi umeolewa?
Kwa hiyo tunabishana, labda nikuulize nani kakuvimbisha hilo tumbo?
Kiswahili nachoelewa mimi ni cha watu wenye pesa. So wewe ambaye unanuka damu ukijamba hapo ni maharage na kunde.
Bosi, mbona tafuta ya rohoni? Ujue nakuheshimu sana, ndio nini mimi kulita marehemu?
Hata kama sijaolewa, yanakuhusu nini? Unataka upige picha na cheti changu cha ndoa?
Kama bado una akili ya kuua kunguni unanusa harufu yake, bado wa safari ndefu ya kimaisha, utafuti hela sasa hivi, upati hela.
Namuulizia mkaguzi, nimeleta movie yangu ikaguliwe. Nataka kuiuza kwenye application yenu.
Mambo
Tunalingana.
haya kuhusu, namuulizia Kaijage yupo au hayupo?
Unamuuliza nani ambaye atembea kwenye suruali na kiburi chako? Yaani nitakuelekeza wapi ukamuone Kaijage? Mtoto mdogo na mdomo mdomo tu.
Sasa una hela, lazima uitwe marehemu. Unachukia nini? Wewe ukitoa pumzi una kipi cha maana ulichobakiza?
Na nakuhesabia tu siku zako za mwizi zikifika 40 na kufungulia na kufungia swala na kusalia swala 5, alafu ndo utajua maana yake ni mboga au sata kujambia.
Ukienda chooni mpaka ulie ndo unye. Unakamua mpaka figo inachungulia na kurudi.
Alafu ni kweli ukiua kunguni lazima unuse harufu yake.
We binti, huyo mkaguzi vipi?
Sawa, hakuna shida. Movie yenu inahusu nini? Amchelewe kuleta mambo ya ajabu. Jambazi anaenda kunyonya isikilimu ya ukwaju, unaenda kufanya mauaji. Wewe jambazi au dada poa?